Kazi tunayoenda kuifanya ni wewe kujua unalipwa lini. Sawa eh? Tutaanza sasa kuchukua yale mazao na kukutext kwa kukutumia message kukwambia wewe uko kwenye batch ya kulipwa mwezi fulani au muda fulani. Hiyo ndio kitu pekee tutakachoenda kukifanya. Lakini siwaambii kwamba natoka hapo Jumatatu na walipa wote. Hizo hela sina. Kingine cha mwisho kwa ufupi. Mpe mic. Malizia huyo mama kwanza hapo.
Na rekodi tu hiyo hela.
Mkurugenzi, kwanza nataka nikuambie tu kwamba idea yako ilikuwa nzuri sana, kama ungeifanya kwa ufanisi hii kampuni ingefika mbali sana. Lakini sasa naona miundombinu unayotumia inaenda kuiua kabisa Jatu. Kwanza hilo kwenye swala la priority. Umesema kwamba unapa priority watu wanao reinvest na watu wa SACCOS.
Ndio dada.
Lakini watu wa malipo umeweka mwisho. Hapo tunataka kujua kwa nini.
Si yule tuliopo na kofia.
Na SACCOS inamilikiwa na nani kama sio wewe mwenyewe? Kwa hiyo ina maana wewe unajilipa kwanza, alafu sisi ndio tusubiri mpaka mwezi wa 11. Sio fair, sio fair kabisa. Alafu unavyosema kwamba hayo mazao, sisi tumelima mazao eka 50, watu wengi hapa tumelima eka 50. Hayo mazao umeyahifadhi wapi? Tungependa tupate wawakilishi hapa wakayaone yalipo hayo mazao. Yako wapi? Yanahifadhiwa katika ghala kubwa kiasi gani? Maana ni maekari na maekari yamelimwa, tumevuna. Hayo mazao unayahifadhi vipi kwa muda wote huu? Unayahifadhi vipi hayo mazao muda wote huo? Tunaomba kujua na tupate wawakilishi katika Jatu wakaangalie. Kampuni inapokuwa PLC ni kampuni ya wananchi. Tulitegemea kwenye bodi kuwa na wakulima ambao wanatuwakilisha pale mbele, wangekuwa wamekaa pale mbele wawakilishi wetu. Sasa hii kampuni kila kitu unaongea wewe, hatumuoni mwenyekiti wa bodi, hatuoni nini, yani kila kitu ni wewe. Ukija kule kwenye kampuni wanasema kitu chochote hakiwezi kutoka, malipo yote hayawezi kufanyika mpaka wewe uamue. Ni kampuni gani ambayo inaendeshwa na mtu mmoja? Kampuni yoyote, hasa hii kampuni ya wananchi, inatakiwa iendeshwe na watu wengi. Hilo ni kosa kubwa. Tunaomba tujue mazao yetu yako wapi, tukayaone. Kama wewe huwezi kuyauza, tupe wenyewe tuliolima tukauze wenyewe. Huko sokoni watu wanahitaji maharage, wanahitaji mchele. Wewe umekaa na mazao tu. Tupe sisi mazao yetu. Mimi nilima eka 50, gunia zangu hizi nikabidhi nikauze mwenyewe. Basi kama hivyo unasema unang'ang'ania huu mfumo, kwa sababu wenyewe mfumo unakulinda wewe, unatukandamiza sisi. Mfumo wako unasema wewe unauza hayo mazao, unahifadhi wapi? Usitumie sheria kwa sababu umesoma sheria kukandamiza wananchi, sio fair. Humu ndani kuna wastaafu, kuna wababu wamefanya kazi miaka 60, wamekuletea pesa kwa kukuamini. Leo hii unafanya vibabu wana shida, tunakuja pale ofisini vibabu vinalia machozi. Hayo machozi utayalipa na nini? Isalia. Haisali tu inaitwa isalia sina. Utalipa nini haya machozi ya wananchi? Vibabu vilivyofanya kazi miaka 60, utawalipa vipi hayo machozi yao? Sio fair kitu unachofanya kabisa. Ogopa sana chozi la mnyonge. Mtu amewekeza pesa yake, mwingine amekopa mkopo. Unakaa na hela unasema priority ni SACCOS. SACCOS owner ni nani kama sio wewe? Owner wa SACCOS sio ni nani? Unasema priority ni investment. Kwa nini usimlipe mwananchi anayedai hela yake kwanza? Tunaomba leo mpango mkakati. Tupate wawakilishi kutoka TAKUKURU, kutoka kwa wakulima, kutoka serikalini, kwa sababu hii ni kampuni sasa iko listed. Watu wengine tuliingia Jatu kwa kuona kwamba iko listed kwenye stock exchange. Binafsi mimi niliamini kwa kuona kwamba iko listed kwenye stock exchange. Lakini bila hivyo nilikuwa sijaamini siku zote. Sasa ni serikali gani inaingiza kampuni kwenye stock exchange ambayo inaweza kufanya mambo kama haya? Tuweke wazi na serikali ituambie. Mtu tu akusanye hela za wananchi wanyonge, awajibu majibu ambayo hayana msingi, sio sawa. Yaani sio sawa kaka yangu. Idea yako ilikuwa nzuri, lakini ungeifanya kwa uaminifu. Unavyofanya sio kwa uaminifu. Naomba sana tupewe mpango mkakati, tunalipaje pesa zetu na haya mazao yako wapi, tukayaone, tupate wawakilishi wa wakulima wakaone mazao yako wapi, na kama tutauza wenyewe au utauza wewe, utuambie tunauzaje na tupate wawakilishi kutoka serikalini. Hili jambo linatuumiza. Sio kwamba tunalima tuna hela, tunachukua mikopo, watu wengine wamechukua mafao yao, wamekuletea wewe kwa kukuamini, na sisi tumekuamini kwa sababu serikali imekuamini, imekuweka kwenye stock exchange. Kama serikali imekuamini, watu wa stock exchange, CMCA watuambie walitumia vigezo gani kuilist hii kampuni.
Walitumia vigezo gani kuilist kwenye stock market? Watuambie tujue, kwa sababu sisi tunaamini serikali, kampuni yote ambayo inakuwa listed imechunguzwa, imeonekana kwamba inafaa, ndio maana tumewekeza pesa zetu huko. Binafsi mimi sikuweza kuingia siku zote, nilisubiri mpaka mlipokuwa listed ndio nilipata imani. Sasa naona pamoja na kwamba mmekuwa listed kwenye stock market, ndio kwanza shares zinashuka, wakulima wanalalamika. Na kisa cha share kushuka ni malalamiko ya wananchi, hamna kingine, wala sio kwamba watu wanauza. Watu wanauza kwa sababu wanaona huku kuna malalamiko chini. Haya malalamiko ndio yanafanya shares zinashuka. Ukianza kutatua haya malalamiko, shares zitapanda. Na kampuni ya Jatu imeshachafuliwa kwenye soko, imeshachafuliwa sana, ndio maana shares zinashuka chini, wala sio kwa sababu watu wanauza, hapana.